Sikuwahi kulazimisha mume wangu atoe chochote, lakini bado pamoja na hayo niliona huduma yake itaangamizwa na wale wanaokuja kumpikia, wanaokuja kumnawisha, wale wanaomtandikia kitanda, wanaomfanyia usafi, wanaomfulia nguo. Ilibidi mimi nikubali ikiwezekana kuacha familia, nianze kuambatana yule mzee ili nimlinde popote alipo. Yule mama sijajua alikuwa amegundua nini kwenye maisha yangu, sio alikuwa amenifahamu sana. Akasema, nakuagiza mwanangu, kamwambia mke wangu, nakuagiza linda mumeo popote wapo, uwe hapo pamoja na mabinti na wanawake wengi, kuwa na utii, lakini kwa sehemu kubwa vile vitu vingi watakavyokuwa na vifanya vipitie mkononi mwako, ndipo viende kwa mumeo. Hapo utalinda mumeo na mtakuwa na ndoa imara, huduma imara, maisha imara, na mwisho wenye ushuhuda imara. Yafahamu makosa matatu mliofanya wanawake ambao waume zenu walichepuka, walizini nje ya ndoa. Na nikusii nisikilize kwa umakini sana, hata wewe ambaye haujaingia kwenye ndoa unisikilize kwa umakini sana, kwa sababu hawa wanawake ambao wengi wao waume zao walichepuka, wamebaki tu na nyodo na jeuri ya kwamba wanaume hawaridhiki, hawatosheki. Single mother, single mother. Nataka nikwambie umeshaharibu maisha yako jumla, na hivyo unayaharibu jumla. Na kwa kadri unavyozidi kuwa na kiburi cha kutokuelewa wewe ulifeli wapi, huyo mume wako akazini nje ya ndoa, katika maeneo ambayo kama hutajua mutaharibikiwa. Nyie bakini tu na maneno, dunia linazidi kuharibika, bakini tu na maneno single mother, single mother, niko huru, single mother, single mother. Fahamu pia mulizembea wapi, wapi ambapo uliharibu, ili linaweza kukusaidia ikiwa utaingia awamu nyingine kwenye ndoa, kwa sababu utaingia tena, ila kwa bahati mbaya, kwa kiburi hiki ambacho mmefunikwa na mifumo ya kimagharibi, utaingia tena kwenda kuchokonoa tu vidonda vya tumbo na presha na maumivu na kuishi peke yako. Fanya umaraya ufanyavyo, hutairidhisha nafsi yako, kwa sababu Mungu aliumba watu wawili waishi pamoja, isipokuwa kwa kanuni na utaratibu, sio kwa kiburi na jeuri na kuadapt vitabia fulani na viakili mnavyoita vya kizungu au vya wazungu. Nisikilize, na punde hapa nitazungumza kisa kimoja cha Mama Kulola nilivyoenda kwenda kumuona. Alitoa ushauri gani kwa mke wangu, ambao mke wangu alikuwa akiuishi kabla ushauri huo, lakini alipoenda siku ile kwa Mama Kulola, tulipoenda naye, yani alifika mara akasema, sikuwa na uhakika na nilichokuwa nakifanya, lakini kwa hapa nitakifanya kwa uangalifu mkubwa na unyenyekevu mkubwa. Nikusomee maandiko kwenye Biblia ambayo yanaonyesha makosa uliyoyafanya. Na baadaye nitafafanua kidogo. Katika Yeremia sura ya ngapi hapa? Yeremia sura ya 31 nione. Yeremia sura ya 31 mstari wa 20 wa 22. Anasema, hata lini utatangatanga ewe binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, nalo ni mwanamke atamlinda mwanamume. Utajiuliza swali, ulimlinda mumeo ipasavyo? Unakujua kulinda kwenyewe? Ulichofanya kulikuwa ndo kulinda? Nitakufafanulia kidogo kulinda kwenyewe ni kupi. Nisome andiko la pili ambalo Ni moja ya makosa matatu ambayo mliyafanya, mnayafanya nyie ambayo waume zenu wanachepuka. Kwanza tu ufahamu, kabla sijasahau hapa, ufahamu ni kwamba dunia inatolewa kwenye mfumo na taratibu ambazo ndizo pekee zinaweza zikafanya ndoa iwe stable, ama familia iwe stable, ama binadamu awe stable, awe pale alipotakiwa kuwa, vile alivyotakiwa kuwa. Kwa kadri mnavyoangalia sana mitandao, washauri wa kila aina, na sehemu kubwa washauri wenu ni watu wa magharibi, ni watu weupe. Yaani namna zote ambazo watu weupe wanaendesha maisha kwa sehemu kubwa ndo ukisasa. Mnaona ndo njia mwanadamu kuishi. Lakini mwisho wa siku munaishi kwa hasara, wanaume kwa wanawake, na hasa akina mama. Mnaishi kwa hasara, mnaishi kwa maumivu makubwa, na mtapotea kwa hasara duniani. Na nathubutu kuambia kuna maisha baada ya maisha haya. Wengi wenu pamoja na kuzunguka kwa manabii, kushika mafuta, kuseta, kunena kwa lugha, wengi wenu na huko mbinguni mnako baada ya maisha haya mnaenda kwenye jehanamu ya mateso. Na ole wenu, kwa sababu mmeshasikia haya ambayo mimi mtu wa Mungu nimeyazungumza duniani. Mwanzo 2 mstari wa 18 sema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sio nitamfanyia msaidizi atakayekuja na hamsini zake na malengo yake na maono yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ni lazima unapoolewa na mwanaume awe ni mwanaume ambaye unahakiki kwamba huyu anafanana na uelekeo niliyotaka kwenda huko, kwa sababu kule unakoenda kwa huyo mwanaume hauendi na hamsini zako na hautakuwa na hamsini zako. Yaani utakuwa wewe ni yeye, yeye ni wewe. Kwa bahati mbaya huwa mnaolewa na watu ambao ni mnalazimisha tu muolewe nao. Ukidhani utakapofika kule, utakapobinua binua matako, utakapofanya fanya vitu vya kipumbavu wanavyowafundisha kwenye mitandao, unadhani ndo mumeo ataanza kukupenda, ataanza kukuelewa. Mnaolewa na wanaume ambao kwa sehemu kubwa ni mnaita mnawatega au mnajiingiza kibabe. Hamuingii na wanaume wa hatima yenu, wala ambao mnajua kabisa huyu mwanaume kutoka moyo wake wa ndani amehakiki mimi ni ubavu wake, mimi ni wa kufanana naye. Yani maono, mtazamo, uelekeo, huyu mwanaume amenihakiki. Unajisukumizia tu. Na vindoa ambavyo mnakutana tu mjini, mnakutana tu kwenye simu, nimekupenda uwe mke wa ndoa na nini, mara mnategana tegana, unatembea kwa mwendo fulani wa kipumbavu, na siku mbili tatu mmeshaoana, mmesha zini zini ovyo. Unajua ni tukisha zini ndo analainika, ndo anaanza kuwa radhi, anaanza kupiga hatua moja moja mbele. Wanawake kabisa kabisa, sio wewe. Yaani wewe unavuna ulichopanda. Kuolewa na wanaume au mwanaume anayechepuka. Nitakuelezea kulinda. Nitakuelezea kulinda mwanaume ambavyo ulitakiwa kumlinda. Ulitakiwa kumlinda. Lakini pia muda hautoshi kuelezea jinsi gani anaweza wewe ni msaidizi. Ni kwa namna gani Mungu alilenga mke na mume aishi. Lidunia linakwenda, mnafika kwenye 50 50, kwenye kila mtu azalishe, huyu alete hiki, alete hiki. Ni kama hakuna tatizo, lakini kimsingi ilikuwa mume mke anapokuwepo, mume uko pale. Tuache kwa mfano kama mimi mke wangu awe popote, mimi nimeokoka moyo, ufahamu, yani ni mtu ambaye siwezi kuzini kwa sababu mke atanilinda.
Mimi siwezi kuzini kwa sababu ufahamu wangu ulishabadilika, au Mungu mwenyewe ananilinda. Mungu mwenyewe. Acha sisi ambao tumejisogeza kwa Mungu sisi, lakini bado hatujajisogeza kwa Mungu, tukiwa na wanawake ambao hawana sifa hizi ninazotaja hapa. Tumejisogeza kwa Mungu, mke ana uhakika na wewe, lakini wajibu huu wa kuwa msaidizi anautimiza. Malengo yake yote yalishakufa, chochote apatacho yeye mwenyewe anakisubmit, sio chake, sio cha ndugu zake. Ndugu zake ni kama wataishi kwa shida, kwa namna ambayo anaona tu kabisa, ningekuwa amri yangu ningewasaidia hiki ndugu. Ni kama unajua, ndio maana Biblia inasema unapoolewa ni umetoka kwa wazazi wako, si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Yaani wazazi ni kama hawana chao tena. Wanawake ambao wana maadili kama wanawake, wana maadili kama wanawake wanavyotakiwa kuwa na maadili, wanajua kitoka kwa wazazi wao ni mzazi amepata hasara, isipokuwa Mungu wa mbingu na nchi huwa anaenda kuweka imani na moyo kwa mwanaume, na hatimaye wazazi wa mwanamke au wa mwanaume huanza kunufaika na watoto wao, lakini sio kwa pupuru, sio kwa papara, sio kwa kiburi hicho ambacho kwa kipande kikubwa vibinti na viwanawake vya sasa mmeadapti tabia za mashetani na dunia ili ambalo inaenda kuanguka, ndo mnako naona hapana, na wanawake wanaume hawariziki nao hawatosheki, ni sijui mngempa nini? Hujatimiza wajibu wako. Kwanza angalia tulivyoingia ingia kwa huyo mwanaume, hakuwa na trust na wewe mpaka kweli amezini na wewe, amekwambia hani baby, lakini bado anakuchunguza, ana uhakika ili ni hilo oa jini, pepo, shetani. Na hasa hautimii sasa wajibu wako wa kumlinda mmeo, wajibu wako wa kuwa msaidizi kwa hiyo mwanaume. Basi nitakuwa mtumwa. Kaa hivyo kimaraya maraya tu, kaa hivyo kimaraya maraya tu, ubaki tu kimaraya kimaraya, kimejaa pressure, kimejaa msongo wa mawazo, kimejaa kujiua, kimejaa kujinyonga, kwa sababu hutaki kutulizwa na haya tunayoyaongea hapa. Waraka wa Petro sura 5, sura 3, waraka wa kwanza wa Petro sura 3 mstari wa kwanza. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kwa kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi fashion, suka mitindo ya nywele, rasta za hapa na pale na nini, kujipodoa, kujipamba, si lipstick, si nini, kope, kucha, nini, kusiwe huko. Ni maraya tu. Kile chaote kinachotaka ambacho kinaonyesha kijarizika na mume huyu ndo kitafanya hayo. Hautaridhisha mmeo kwa kufanya upumbavu huo. Sikia, sikia. Bali kwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Nyinyi ni watoto wa Sara au wa Ibrahim ikiwa mtafanya mema, mtatii kwa sura kama hii. Lakini kwa kipande kikubwa kimwanamke chenyewe, wewe uliingia kwa huyo mwanaume huna imani naye, unaenda tu sasa, ngoja tukajiegeshe, ngoja niolewepo, nitoepo mkosi tu, ngoja nimkubalipo tu huyu. Anyway, ngoja nikwambie kuhusiana na moja, kulinda. Nimegusia viumbe wanaoitwa waimbaji wa nyimbo za Injili, ambao kwa kipande kubwa ndoa za wanawake wengi waimbaji au mastaa au waigizaji huwa zimeparaganyika ama zimeharibika. Kwa sababu ama jambo la kwanza tu hapa fahamu kwamba hivi vitu vikiibiwa mahali alipowekwa mlinzi, watu wanaanza kumkamata nani kwamba ndo mwenye makosa? Jibu ni mlinzi. Mlinzi, kitu kikiibiwa alipowekwa kwamba alinde, kikaibiwa na yeye akawa salama, hajafungwa, hajapigwa, hajauawa, kosa hapo ni la mlinzi. Wanaume kuchepuka, kuzini na waumini kanisani ama kuzini huko wanakokwenda kwenye shughuli zao, kwa sehemu kubwa wanawake hamkufanya kazi ya ulinzi sawa sawa. Nini? Ni kwa sababu eneo lile la kuwa wasaidizi kwa sababu pengine mlikutana na mateso ya wanaume wasio na akili, wakawanyanyasa na vitu walivyo navyo. Kwa hiyo pale busara na akili ya ni kwa namna gani mnaweza mkafanya kazi mkatafuta vitu vya kutosha maisha yenu na familia zenu, huku mkiwa mnalinda ndoa zenu. Pale hamkuwa na akili. Wanawake ambao ni wafanyakazi, nakuta umehamishiwa wilaya nyingine, mkoa mwingine, mnaonana na mume tu siku za weekend au mara moja kwa mwezi, mara mbili wakati fulani kwa mwaka, alafu unadhani unafanya kazi ya ulinzi. Ni kazi tu inatulazimisha. Chagua moja, kazi na ndoa. Ukichagua kazi ujue ndoa itapotea. Sababu mlinzi, ukiwa mlinzi lazima upoteze matakwa yako, mapenzi yako, matamanio yako, ulivyokuwa unataka ungekuja kuwa, ili ufanikishe malengo ya bosi wako au mtu yule ambaye ndo muko pamoja naye. Huo ndo ulinzi. Sasa viimbaji hivi vinavyoita viimbaji, nakuta kina zurura huku, kina zurura kule, niko kwenye huduma, niko kwenye huduma, kina zurura kule. Kiujumla hapo haukutimiza wajibu wako. Sasa tumeachana, mimi niko huru, single mother. Utaona umeharibu maisha yako jumla, na kihuduma chenyewe ndo kinapofia hapo. Hapo hapo kihuduma ndo kinapofia. Hapo hapo single mother, sasa niko huru, huru kwenye huduma. Akiendi mbali hicho kihuduma chenyewe, vingi vya huduma vilikuwa na backup ya mume stable, mume ambaye kwa sehemu kubwa wengine mlitumia mpaka majina ya waume zenu, Martha Baraka, Neema Mushi, nani yule, Christina Shusho, Upendo Kilailo, mlitumia majina ya waume zenu, na mpaka mnaanza sasa kutaka mujulikane nyewe wenyewe, Madam Flora, Madam nani, Madam nani, mutahangaika sana. Hamkutimiza wajibu wenu, hamkulinda waume zenu, hamkuwa wasaidizi waume zenu. Mimi mke wangu ni mwimbaji, mimi ni mwimbaji, lakini kwa sababu tulifahamu kuimba kwenyewe na huduma yenyewe nitakia iende vipi, tunaimba pale tu tutakapokuwa pamoja, tunazurura tu kule ambako tutaenda pamoja. Anyway, katika hayo maelezo nilieleza, bila shaka huwezi chambua hizo sababu tatu: utii, usaidizi na ulinzi. Wanawake hamkutimiza hizo kwa waume zenu. Na lingine la nne ni wengi wenu mliingia kwenye hizo ndoa ili ukajiegeshepo tu. Sasa ulijua mwanaume hana trust kubwa na wewe, wewe mwenyewe hukuwa na trust kubwa, lakini sasa ngoja niingiemo. Hiyo pia haikupi uhalali wa wewe kuwa single mother na kutoka. Uliingia vibaya. Kuna asilimia kubwa ndoa ya kwanza ukiharibu, all is God. Sio tu umeharibu ndoa zingine utakazokuja kuingia baadaye, ni umeharibu maisha yako yote. Malize kwa kwambia kisa cha mama Kulola, siku ambapo tulienda nyumbani kwake na mke wangu baada ya wakati mama yake alishaondoka mzee Kulola, tulienda tukajifunze aliwezaje kuishi na mzee Kulola akawa na ufanisi ule. Yule mama alituhadisia akasema, mimi nilipoona mzee anazushiwa sana, mara amezina huyu mara, na nikaona ni kama huduma yake ina kibali. Ni kweli nilimwacha mzee, anaweza akakaa mwezi, akakaa kota nakotaka kukaa, Atanikuta na watoto, simdai chochote, sikuwa yani, tutakula mahindi peke yake, tutakula majani peke yake, mboga peke yake, bila ugali. Sikuwahi kulazimisha mume wangu atoe chochote, lakini bado pamoja na hayo niliona huduma yake itaangamizwa na wale wanaokuja kumpikia, wanaokuja kumnawisha, wale wanaomtandikia kitanda, wanaomfanyia usafi, wanaomfulia nguo. Ilibidi mimi nikubali ikiwezekana kuacha familia, nianze kuambatana yule mzee ili nimlinde popote alipo. Yule mama sijajua alikuwa amegundua nini kwenye maisha yangu, sio alikuwa amenifahamu sana. Akasema, nakuagiza mwanangu, kamwambia mke wangu, nakuagiza linda mumeo popote wapo, uwe hapo pamoja na mabinti na wanawake wengi, kuwa na utii, lakini kwa sehemu kubwa vile vitu vingi watakavyokuwa na vifanya vipitie mkononi mwako, ndipo viende kwa mumeo. Hapo utalinda mumeo na mtakuwa na ndoa imara, huduma imara, maisha imara, na mwisho wenye ushuhuda imara. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Nasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye nguvu, yu karibu kuja kuhukumu sawasawa na kila ulilolitenda. Hii ni maana ya neno Maranatha.